Wewe ni mwanaume na unaijali afya yako, natumaini leo utatega sikio hapa Jiongeze Podcast, kwa maana nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara lini nitaongelea juu ya afya ya mwanaume. So nimetenga kipindi cha leo na nimekiita siku ya mwanaume hapa kwenye Jiongeze Podcast, kwa maana nataka nikuonyeshe kwamba nina care, ninajali kuhusu afya yako. Kwa hiyo sitaki kuacha nyuma na wala msijisikie kwamba nimewaacha nyuma. Nimwaleteni mgeni kwa jina anaitwa Dr. Frank Minja, ni Associate Professor wa Neuroradiology at Emory University School of Medicine. Emory ni chuo kikuu kikubwa hapa Marekani na hata ulimwenguni kinajulikana sana, haswa katika ni taasisi ambayo inajulikana na inaongoza sana kwenye mambo ya tafiti haswa za kiafya. Dr. Minja basi leo ataongelea mambo mbalimbali ambayo wewe kama mwanaume unahitaji kufanya ama unaweza, ni vizuri ukayafanya ili kuilinda afya yako, kuijali zaidi afya yako na ili kuweza kuzuia magonjwa ambayo yangeweza kutokea jinsi umri unavyozidi kwenda juu. Unaweza ukajiuliza labda radiology haswa ni nini? Kwa kifupi tu kwa wale wasiofahamu, mfano mzuri ni kama umeenda kwa dokta, labda kila mara kichwa kinakuuma ama kuna sehemu tu kwenye mwili wako unakuuma sana, labda viungo, mifupa ama mgongo, na umeshaenda kwa dokta mara kwa mara na dokta ameshajaribu kukutibu lakini haupati nafuu. So dokta anaweza akakwambia nataka ukapige picha. Hiyo picha inaweza ikawa ni CAT scan, inaweza ikawa ni MRI, inaweza ikawa ni X-ray. Sababu dokta anataka upige picha ni ili aweze kuelewa haswa tatizo lako ni nini. Kwa hiyo zile picha zikishapigwa, wanazisoma zile picha, wanamtumia majibu dokta. Kwa hiyo dokta anaweza kukueleza wewe tatizo lako haswa ni nini na unawezaje kulitibu lile tatizo. Kwa hiyo ile process nzima ya kupiga picha na process nzima ya kusoma zile picha kisayansi na kiteknolojia, ile yote ndo inaitwa radiology. So Dr. Minja basi ataongelea kuhusu mambo mbalimbali juu ya afya yako wewe kama mwanaume na ni vitu gani vya kufanya kuzuia vitu kama ugonjwa wa kiarusi ama high blood pressure na vinginevyo. Hii ni kufungua tu uwanja ili wewe kama mwanaume kuweza kuelewa kwamba kuna mahali unaweza kuuliza maswali haswa ya kiafya na ukapata majibu. Kwa hiyo kama unapenda haya maongezi ya leo, basi naomba pia uyape thumbs up ili niweze kujua mbeleni nikuletee topiki gani za kiafya. So kama una maswali naomba uache hapo chini ili niweze kumrudisha Dr. Minja na madokta wengine pia ambao wanaweza wakayajadili na kuyajibu maswali yako ya kiafya. Hamna swali lililo la kijinga. Kama ni mara yako ya kwanza hapa kwenye Jiongeze Podcast, nashukuru kwa support yako. Jina langu naitwa Cynthia Yarinakis. Naomba ukumbuke kusubscribe na pia kuhiti hicho kikengele kama bado hujafanya hivyo, ili kila ninapoposti video mpya basi uweze kutaarifiwa. Na pia naomba usisahau kushare link ya Jiongeze Podcast na hata video za Jiongeze Podcast kwenye social media zako ili kila mtu aweze kujifunza. Basi natumaini utaweza kutega sikio na mimi wacha nimuingize mgeni wetu. Hapa leo niko na Dr. Minja. Thank you so much Dr. Minja kwa kunijoin leo hapa kwenye Jiongeze Podcast. Nina furaha sana. Ila kabla sijaenda mbali, nitapenda kwanza uji-introduce kwa wasikilizaji wetu. Ni vitu gani unafanya, background yako ni gani, ili tuweze kukujua vizuri kabla hatuja jump into the questions.
Asante sana Cynthia kwa fursa hii kuongea kwenye kipindi chako cha Jiongeze. Kwa jina naitwa Dr. Frank Minja. Ni daktari hapa Marekani, nashughulika zaidi kwenye mambo ya radiolojia na nafanya kazi kwenye chuo kikuu cha Emory hapa mjini Atlanta, Georgia.
Asante sana. So Dr. Minja, swali langu la kwanza kabisa nataka nikuulize ni kwamba watu wengi sana wana associate kuumwa kichwa na inaweza ikawa ni sign serious ya ugonjwa fulani ama kuna tatizo fulani. Na lately tumekuwa tukiona kwamba wanaume wengi hasa kwenye mambo ya afya, wanaume wengi wamekuwa either wanapata strokes zaidi ama wanapata matatizo ya moyo, lakini wanakuja kufind out at a late stage, haswa katika hii age group kuanzia miaka 40 hadi miaka 65. Right there. Hili swala la magonjwa ya wanaume ama wanaume kuangalia afya zao, wewe utaliongeleaje hili swala? Ni vitu gani utapenda wanaume zaidi waelewe kuhusu afya zao na mambo ya prevention?
Asante. Niseme tu moja kwa radiolojia. Hii ni fani ambayo inaangalia zaidi picha ambazo zinaangalia ndani ya mwili wa mwanadamu. Nimependa muongelee hivyo. Sisi tunashughulika zaidi, binafsi tunashughulika zaidi kwenye tasnia ambayo inaangalia picha za ubongo na picha za uti wa mgongo, kwa maana ya NYURO REDIOLOJI. Kwa hiyo ndio tunapata wagonjwa wengi ambao labda wamepata kiharusi kwa maana ya stroke, ama wamepatwa na kuvuja kwa damu ndani ya kichwa kwa maana ya hemorrhagic stroke na kadhalika, na zote hizi zinaweza kupa dalili ya kuumwa na kichwa. Lakini kuzungumzia tu afya wanaume kwa ujumla, ndiyo ni changamoto kidogo kwamba wengi wetu kina baba hatupendi kwenda kupimwa, hatupendi kwenda kwa daktari, hatupendi kuambiwa kwamba kuna chochote ambacho labda hakiko sawa katika miili yetu. Kwa hiyo mara nyingi ukilinganisha na kina mama ambao wanakwenda kwenye clinic katika mambo ya uzazi na nini, kidogo wana mazoea ya kwenda clinic kuchekiwa na nini, kufanya check up kwa kina mama kidogo, nadhani katika ile hali ya kuwa na ujauzito na kadhalika, tayari wanakuwa wameshapitia katika maisha yao mfumo wa kwenda kuchekiwa mara kwa mara. Lakini akina baba kwa kiasi kikubwa wengi wetu hatuendi kufanyiwa check up, mimi nikiwepo mmoja wao binafsi ambaye niko katika kundi hilo la miaka 40 na kwenda mbele. Bado kuna hizo changamoto ya kutafuta daktari ambaye labda unashabiana naye kwamba kidogo utakuwa una urahisi wa kuongea naye na urahisi wa kujielezea na kadhalika. So nadhani kuna vitu vingi nachangia, lakini kikubwa ni utamaduni tu. Hatuna ule utamaduni wa kwenda kuhakiki afya zetu kabla kijatokea kitu kikubwa kama hicho kiarusi ama labda kupatwa na kuvuja kwa damu kwenye kichwa na kadhalika.
So kabla sijaenda kwenye swali langu linalofuata, labda turudi nyuma kidogo. Kwa mtu ambaye haelewi radiology ni nini, unaweza ukatuelezea kwa undani kwamba mtu anaposema yeye ni radiologist mara nyingi anamaanisha nini na anafanya kazi gani hasa? Najua umeongelea kuhusu mnacheki mambo ya ubongo, lakini kama utaweza kutufafanulia.
Yeah, sawa kabisa. Radiolojia sio fundi redio. Sasa wengine wanafanya utani kwamba radiolojia ni mtu ambaye anatengeneza redio ama anafanya kazi na redio na nini, lakini radiologist kwa maana daktari bobezi katika mambo ya radiolojia, kazi yetu ni kusoma picha ambazo zinaangalia ndani ya mwili wa mwanadamu. Wengi mtakuwa mmesikia teknolojia za x-ray. Mtu akivunja mfupa anapigwa x-ray ili tujue kama mfupa umevunjika au la. Kina mama wakipata ujauzito wanafanyia ultrasound kujua vipi ule mwenendo wa mtoto ndani ya tumbo la mama anaendeleaje. Wengine wakipata saratani wanafanyiwa labda CT scan ama MRI, ambavyo ni vipimo vingine ambavyo vinatumia teknolojia mbalimbali. Kwa kifupi tunaweza kuangalia ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ukiingia katika ile mashine ya CT scan ama MRI, tunaweza kubaini je, kuna uvimbe ama saratani ama usaha ndani ya mwili wako bila ya kukupasua. Sababu njia mbadala ilikuwa ni kwamba mpaka daktari akupasue ili aweze kujua kama je, ndani ya mwili wako kuna usaha ama ndani ya mwili wako kuna saratani au la. Sasa wale madaktari ambao wanasoma zile picha, zile picha zikitoka zinatakiwa zisomwe kwa utaalamu. Sio kila mtu ana ujuzi wa kuweza kubaini zile picha zinaonyesha nini. Hata sisi tukikuonyesha picha za ultrasound, mara nyingi kama sio mtoto ambaye anaonekana wazi ndani ya tumbo la mama, wengi hawezi kujua zile picha zinaonyesha nini. Lazima upewe ujuzi fulani mahususi ili uweze kujua zile picha zinaonyesha nini. Kwa hiyo hiyo ndio tasnia ya radiolojia, lakini pia tunafanya kazi sambamba na radiographer ambao sasa ndio wapiga picha. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao ukienda kwenye kituo cha afya na unataka kupigwa x-ray, yule anayekupiga x-ray sio radiologist, yeye anaitwa radiographer, kwa maana yeye ni mpiga picha. Anazichukua zile picha, anazipeleka kwa daktari ambaye ndio radiologist, ambaye atazisoma zile na kung'amua zile picha zinaonyesha nini. Kwa hiyo ni tasnia ambayo ina mapana yake, lakini ni hivyo tu kwa kifupi.
Asante. So inaonekana kwamba mnafanya kazi sambamba na madokta.
Ndio. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo yani katika tiba nyingi za kisasa hasa ukija katika kabla hospitali hata za nyumbani, mara nyingi hatumpapasi tena mgonjwa usikie kama tumbo vipi hapa vipi, kama una uvimbe unamshikashika hivi. Mara nyingi watakupeleka bwana kapima x-ray, bwana kapima ultrasound, ama bwana afanye kipindi cha CT scan ili tujue ni nini hasa kinakusibu na kadhalika. Kwa hiyo ni katika huu mwenendo wa kuchunguza mwili wa mwanadamu, hasa kukiwa na magonjwa mbalimbali, ndio tunatumia hizi teknolojia za radiolojia. Na nyingi sasa zimeshasambaa kule nyumbani. Wengi tu watakuwa na ujuzi wa x-ray, sasa wakipata ajali za bodaboda, wengi watajua ultrasound sasa katika hali ya ujauzito, na wale ambao labda watapelekea kupata kiarusi ama saratani na magonjwa mengine, lazima vipimo vya CT scan na MRI huenda vikahusika katika kuwachunguza.
Oh, nafurahi sana umeweza kuongelea hiyo kuhusu kupapasa, kwa sababu nilikuwa sijui kwamba okay, tumeondoa mambo ya kupapasa kwa sababu sasa hivi tuna mambo okay, tunaweza kupiga picha na kujua tatizo liko wapi. Okay, that makes sense. Labda tupe mfano. Mtu akiwa anaumwa kichwa inaweza ikawa inahusiana na mambo gani hasa, na ni magonjwa gani yanatokea ghafla, yanaweza akatokea ghafla, ama mtu anaweza akaumwa ghafla akapata labda na stroke. Yani haswa inakuwaga ni nini? Kwa sababu yote inaanzia kichwani.
Yeah, so sema kuumwa kichwa ni dalili. Na vitu vingi sana vinaweza kusababisha. So hiyo ni moja. Na pili, nisingependa watazamaji wako waseme bana, nikiumwa kichwa lazima nikamwone Dr. Minja.
No, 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 hatutaki hivyo.
So, yeah, so, yeah.
Ndio maana
Nasema tu yeah,
nataka watu pia waelewe kwamba this is, yani haya maongezi hapa ni very simple, sio kumwogopesha mtu yoyote, lakini ni kuelewa tu kwamba ukiwa unaumwa kichwa kunaweza kukaa labda na tatizo gani ama ni vitu gani vya kuangalia.
Yeah. Kuna vitu vingi vinasababisha. Niseme tu ni wakati gani ambapo unataka uwe na wasiwasi kama utaumwa na kichwa. Kiasi kikubwa ukiumwa na kichwa kwa ghafla na ukaumwa kichwa yani sana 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 kiasi kwamba yani hauna nafuu, yani kwa Kiingereza tunasema worst headache of life, yani hujawahi kuumwa kichwa namna hii, na ikitokea ghafla kwa ghafla na ni kitu ambacho hakiendi kuisha, ni kwamba yani kinaanza sasa hivi, nusu saa inayokuja bado kinaumwa pale pale, na kwa ukali ule ule, hiyo inaweza kawa ni kiashiria cha kuvujwa kwa damu kichwani. So ukipata what we call worst headache of life, hiyo ni dharura na hiyo inatakiwa uende hospitali. Sasa tukirudi nyuma, kama sio kichwa kile cha kuuma kwa namna hiyo, kuna vitu vingi pamoja na stress za maisha, msongo wa mawazo kwa maana ya depression, pia inawezekana ni shinikizo la damu kwa maana ya high blood pressure inaweza kusababisha kichwa kuuma. Wengine wanakuwa na kuumwa na kichwa mara kwa mara kwa maana tunaita migraine headaches, kwamba mwanga tu unakuwa unamsumbua, makelele yanamsumbua, kwa hiyo lazima aende kwanza kwenye sehemu tulivu ili zile migraine headaches kidogo zipoe. Pia kutokulala kwa schedule vizuri, kwamba mara nyingi uko macho na haulali muda ambao unatakiwa, ambao ni kama masaa 7 na kuendelea kwa mtu mzima. Pia hiyo inapelekea kuchoka, na kule kuchoka kunaweza kukapelekea kuumwa na kichwa. Lakini again, ukiachia mbali kuumwa na kichwa kama nilivyosema worst headache of life, hivi vingine vinakuwa tu ni dalili ambazo sasa inabidi tuzichunguze, na ndio ukionana na daktari atakuuliza maswali mengi kujaribu kubaini, je, ni issue ya usingizi, je, ni issue ya msongo wa mawazo, je, ni issue ya shinikizo la damu, je, ni issue ya umebadili mwenendo gani katika maisha yako na nini kinachoendelea ili kikupelekea wewe kuumwa na kichwa.
Okay. Hiyo inasaidia kuelewa. Kwa hiyo kuna vichwa vya aina nyingi. Ukiwa unaumwa kichwa kile cha ghafla ambacho hakipoi, Then hiyo labda ndo wewe kama unavyosuggest kwamba ndo mtu awe concerned kwamba aende kwa dokta aangalie, kwa sababu inaweza ikawa ni mambo mengi. Lakini kuna vichwa vya kuumwa mara kwa mara kutokana na stress, na kuna migraines. Migraines mara nyingi wanasema saa nyingine hata mtu unaweza ukarithi migraines. Hiyo ni kweli?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah, so yani yeah, inategemea ni watu wanatofautiana, lakini ni ile kwamba baadhi yetu ni kwamba wana hiyo hulka ya kwamba wanaumwa kichwa mara kwa mara, na huwa kuna vitu ambavyo vinawapelekea, sijafahamu Kiswahili chake, trigger. Yani kuna vitu fulani, kwa hiyo labda wasipolala kwa muda mrefu wanapata migraine headaches. Wakiwa kwenye sehemu yenye makelele mengi wanapata migraine headaches. Wakiwa katika hali ya stress kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea kwa maisha yao, inapelekea sasa kuingia katika huo hali ya kuwa na kuumwa kichwa mara kwa mara, na mara nyingi hizo migraine headaches pia zinasababisha watu wasiweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Ni kwamba lazima aende sehemu apoe, sehemu ambayo ni tulivu. Wengine wanapenda kabisa kuwa na giza, ili sasa basi unapunguza kwa Kiswahili chake sensory stimulus, yani vitu ambavyo ubongo wa mwanadamu inabidi uvi process, kwa maana ya sauti, kwa maana ya mwanga, kwa maana ya vitu, fikra mbalimbali ambazo labda mtu aanze kuziprocess. Kwa hiyo inabidi zile zote zipunguzwe ili sasa mtu aanze kupoa na kichwa kianze pia kupoa, kupunguza kuumwa.
Okay, great. So sasa ndo tunaenda kwenye hali ya kawaida ya mwanaume na ni magonjwa gani haswa labda wewe ungeweza kushauri. Maybe I shouldn't say magonjwa, ila ni vitu gani ambavyo ni preventative care mwanaume awe anatilia maanani, na kuanzia age gani, kuanzia miaka mingapi mwanaume akitimiza miaka mingapi inabidi awe anafuatilia sana afya yake?
Hilo swali zuri, lakini mi ningesema binafsi kuanzia miaka 25, kama utaanza kuweza kuwa na tabia nzuri za kiafya, kwa maana ya mazoezi, kwa maana ya kupunguza vyakula vya wanga na mafuta. Ukianza ukiwa mdogo, nadhani miaka 25 ni mdogo, but inakuwa bora zaidi kwa sababu inachukua muda mrefu sana kujenga hizi tabia. Ndio maana nasema kuanza mapema inaweza kukuweka katika hali nzuri. Ukishindwa hapo, jaribu basi kama una 35. Ukishindwa hapo, 45 for sure. Maana hata mwenyewe utaona kwamba kuna vitu fulani vinaanza kwenda polepole. Kwa hiyo uwezo wako wa kukimbia sana, uwezo wako wa kubeba uzito na nini, kadri muda unapokwenda mwili ni kawaida kabisa kwamba mwili unaanza kidogo, spidi yako katika miaka 45 haiwezi kuwa spidi yako ambayo ulikuwa nayo katika miaka 25. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni lazima yani mwili unaanza kuadjust. So tukiongelea vitu ambavyo watu wanaweza kafanya as practical steps, vitu ambavyo ni halisia, niseme moja, kujijua, kujitambua. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo daktari ukienda kwenye check up lazima watapima uzito wako, watapima urefu wako. Kwa hizo tu namba mbili za uzito wako na urefu wako watakupa kitu ambacho kinaitwa BMI, kwa maana ya body mass index. Sasa ile ni namba ambayo inatupa tu wastani, yani kwamba mtu wa urefu wako anatakiwa na uzito wa namna gani. Na mara nyingi ukianzia hapo tayari unaweza ukapata mrejesho ambao kidogo unaweza ukakushtua. Maana wengi wanaona, mbona niko fit. Sasa ukipima unaona, mbona mimi BMI inasema mimi kwamba niko overweight, kwa maana nimezidisha uzito, ama inaniambia kwamba mimi niko obese, lakini wewe hujisikii kama uko obese, lakini ndio hivyo, namba ishasema kwamba watu wenye urefu huu hawatakiwi kuzidisha uzito zaidi hapa. Kwa hiyo sio kitu cha kubishana, ni kitu ambacho hizi namba zinashabiana na uwezo wa wewe kupata yale magonjwa sugu ya kisukari na shinikizo la damu na kadhalika. Kwa hiyo kuwa na BMI ambayo iko vizuri, ambayo nadhani namba inakuwa kwenye chini ya 25 kama sikosei, kwenye 23 mpaka 24.5 ndio namba nzuri kabisa. Na hiyo sio kitu rahisi, maana tegemea unajikea namna gani, maana by the time ushapiga bia zako za kutosha ukafikisha 45 unaona kitambi chako fulani, lazima BMI kidogo itakuwa inagomba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani hapo ni sehemu nzuri ya kuanzia.
Kuanzia na hiyo BMI. Ya pili itakuwa ni kiasi cha sukari ndani ya damu kwa maana ya blood glucose level. Hiyo pia inatusaidia kujua je, wewe una uwezekano tayari una kisukari ama unaelekea kupata kisukari ama uko vizuri. And then namba ya tatu ni blood pressure kwa maana ya ili kutambua kama una shinikizo la damu. Na nasema hivi ni kwa sababu kisukari na shinikizo la damu sio vitu ambavyo utavisikia mpaka vikishakuwa ni vitu ambavyo vimeshakuwa sugu. Kwa hiyo sukari yako inaweza kawa iko juu kwa miaka hata 10 na 15 na wala wewe usijisikie tofauti. Pia blood pressure yako inaweza kawa juu kwa muda mrefu tu, hata miaka 10, 15 na wala usijisikie tofauti mpaka pale ambapo viungo vyako vya mwili vinaanza sasa kuathirika, kwa sababu ile shinikizo la damu linaenda likiharibu viungo mbalimbali ndani ya mwili wako, hasa hasa figo zinapata shida, macho yanapata shida, pia hata sehemu za uzazi pia zinaanza kupata shida, kwa sababu ile mishipa ya damu inaenda kuathirika kutokana na ile shinikizo la damu kuwa juu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nadhani ndio maana nasisitiza, je, kama utabaini vitu hivi ukiwa na miaka 25 ukavifanyia kazi, by the time una miaka 35 umeshavishughulikia kwa miaka 10. Likewise ukianza miaka 35 hivyo hivyo unakuta tayari umejiongezea muda. Lakini hata kama unatusikiliza na wewe umekaribia 55, ambao wengine tunajaribu kufukuzia huko, sio mbaya, pia unaweza ukajiongeza. Yaani uzuri ni kwamba zile tabia za afya zinatoa faida muda wowote ambao utaamua wewe sasa unataka kuboresha afya yako, yaani haijalishi. Kwa hiyo bado utapata manufaa. Kwa hata mtu akianza miaka 65 akasema bwana, mimi naanza kufanya mazoezi mdogo mdogo, natembea, anakaongeza hatua zake, bado atapata manufaa, lakini manufaa yanakuwa makubwa zaidi kama utaanza ingali bado kijana, na nadhani ujana unaanza kuishaisha pale ambapo unaingiza miaka 25.
Watu wengi ambao hawaelewi kisukari vizuri, utawezaje utatuelezeaje kwamba kisukari kinakuwa formed vipi? Kwa sababu mimi naweza nikafikiria ni kwa sababu nilikuwa nakula sukari sana, ama chakula changu najua wanga pia inaongezea kwenye mambo ya sukari, lakini ule ugonjwa wenyewe unaweza hata ukawa maisha yako yote hujala sukari na bado ukapata kisukari. Kwa hiyo kuna ile kurithi, kuna kisukari cha kurithi na kuna kisukari ambacho kina form tu kwa sababu ya jinsi mtu unavyoishi, vyakula unavyokula na jinsi hufanyi mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba uelezee kwenye hilo.
Yeah. So kuna aina mbili za kisukari kwa maana ya diabetes. Kuna diabetes type 1 na diabetes type 2. Hiyo diabetes type 1 kwa maana aina ya kwanza ya kisukari ni ile ambayo wewe binafsi aidha kutokana na sababu mbalimbali ambazo umezaliwa nazo, mwili unakosa uwezo wa kudhibiti hali ya sukari ndani ya damu yako, na inatumia homoni ya insulin. Kwa hiyo sasa kama hautengenezi insulin ya kutosha, ama mwili wako hauwezi kuipokea ile insulin, hiyo moja kwa moja itapelekea kwamba mwili wako unashindwa kudhibiti kiasi cha sukari kwa maana ya glucose ndani ya damu. Kwa hiyo inakuwa inatokana na ukosefu wa insulin ama moja kwa moja kwamba wewe huwezi insulin, yani huwezi kurespond. Sasa tukija kwenye aina ya pili kwa maana ya type 2 diabetes, hiyo ndio bado tunaipigia kelele zaidi, kwa sababu hiyo ndio kwa mara nyingi ni kitu ambacho tunaweza kukidhibiti kwa kudhibiti kile ambacho tunakula, kwa kudhibiti uzito wetu na kadhalika, tunaweza tukaweza kuidhibiti hiyo kisukari aina ya pili ya type 2 diabetes. Mara nyingi hiyo inasababishwa na kitu tunaita insulin resistance. Yani ikifikia sehemu kwamba sukari ndani ya damu yako iko juu kwa muda mrefu, mwili unashindwa kutoa insulin ya kutosha ili kushusha kile kiasi cha sukari. Kwa hiyo mwili unajaribu kutoa insulin zaidi, bado sukari inabakia juu. Mwili unajaribu kutoa insulin zaidi, bado sukari inabakia juu. Kwa hiyo maana tunaita insulin resistance. Sasa ile ikiendelea hali ile, ni kwamba hata kongosho ambayo ni pancreas, ambayo ndio inasababisha, inatengeneza hiyo hormone ya insulin, haiwezi kutoa insulin ya kutosha, na hiyo ndio sasa inapelekea sasa kwamba muda wote Wewe sukari kwenye damu iko juu, na ndio maana tunaita kisukari, right? Na hiyo itapelekea wewe sukari kuwa juu ndani ya damu, itapelekea wewe kuhitaji kwenda msalani, kwa maana haja ndogo mara nyingi, kwa sababu sasa mwili unajaribu sasa njia za kuitoa ile sukari ndani ya mwili wako, na kwenda kukojoa ni njia mojawapo. Na kwa wengi wanakuwa na kiu, wengi wanaamka usiku kwenda kujisaidia, ni katika mwili unatafuta njia mbalimbali za kuiondoa ile sukari ndani ya mwili wako.
So kama nimekuelewa vizuri, kile kisukari cha kurithi ambacho unazaliwa nacho type 1, kile ndo watu mara nyingi unakuta mtu anakuwa diagnosed toka akiwa mtoto. Saa nyingine anaweza kaa diagnosed akiwa labda na miaka sio mtoto mchanga kabisa, lakini miaka imeenda kidogo. Na hicho ni kile kisukari ambacho wanavaa kimashine nasikia ili kuweza kupump insulin.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Okay. So type 2 unasema kwamba ni tabia ya mtu, ndo hivyo toka tuko wadogo, jinsi tunavyokula, vyakula tunavyokula, kama hatufanyi mazoezi, hiyo ndo wengi wetu tunapata as we get older.
Ndio.
Okay, sawa, nimeweza kukuelewa. So ikija kwenye mambo ya kula vitu vya sukari, yani let's say kama chocolates, ice cream, hivyo vinachangia kwenye mtu kupata kisukari?
So ikija kwenye issue ya kula, ni kula kwa kiasi. Na kula sio bila kupitiliza. Yaani ni kwamba hivi, yani mwili wa mwanadamu tayari unaweza kudhibiti, yani ukila vitu vya sukari, damu, I mean, sukari kwenye damu yako itaongezeka. Mwili tayari una njia mbalimbali za kupunguza ule wingi wa sukari kutokana na kula kitu cha sukari. Kwa maana itatoa insulin, homoni ya insulin, na itapunguza ile kiwango cha sukari kwenye damu. Sasa ukizidisha sasa kwamba wewe unakula chocolate mara 3 5 kwa siku, yani unapitiliza. Nadhani ile ni kupitiliza ndio sasa inapelekea kwamba sukari inakuwa kwamba kiwango cha sukari kiko juu ndani ya damu muda mrefu mpaka mwili unachoka sasa kutoa ile homoni ya insulin, na kuchoka kule ndio kunaitwa insulin resistance. Kwa hiyo huwaga sipendi watu wakiongelea msosi kwa maana ya kujinyima kabisa kwamba sitakiwi kula hichi, sitakiwi. Ina kwamba kama unakula basi kula kwa kiasi. Pale kwenye kiasi nadhani wengi ndo tunapatwa kidogo, ni changamoto, maana hivi vitu ni vitamu na kwa sababu ya utamu wake pia ina sehemu fulani kama ya tuite kama ni addiction, kwamba mtu anashindwa kujizuia, kwamba yani ni kama mtoto ukimpa pipi moja haitoshi, lazima aje mbili, mbili hazitoshi, lazima nne, tatu, nne. Yani ukimpa mtoto mfuko wa pipi ni mpaka ule mfuko uishe ndio anaona okay, hapa sasa nimetosheka. Kwa hiyo ni lazima tufike sehemu kwamba tuweze kujidhibiti kwamba sawa basi kula moja, mbili, tatu basi umalize. Sio wale 10, 20, yani unaendelea tu. Kwa hiyo na lazima mfano wa mfuko wa pipi watu watauelewa, lakini sasa hivyo hivyo kwamba kila siku unakula pipi. Yaani kila siku ya Mungu unakula pipi, nadhani hiyo kidogo unazidisha. Lakini labda ni weekend, labda umetoka na nini, sidhani kama inasumbua. Inasumbua sana na mwanzoni mwili wako una uwezo mkubwa sana wa kudhibiti kile kiwango cha sukari.
Sasa kwenye maisha yetu sisi yalivyo, chakula wanga umezidi zaidi kwenye sahani zetu, si ndio? Vyakula vya wanga ambavyo ndio kama viazi, ugali, wali, ndio vyakula tunakula sana. Na hivyo navyo unajua vikishafika kwenye mwili pia vikiwa processed ndio hivyo, vingine vinabadilika vinakuwa sukari. Hiyo vile vinaweza vikatengeneza sukari zaidi kwenye mwili. Na pombe, bia. Kuna watu wanapenda sana kunywa pombe na kuna watu wanapenda sana kunywa juice. Sasa wewe unashauri nini kwenye hivi vitu hivi? Watu wabadilisheje ili bado waendelee kula vile vyakula? Lakini sasa kama niuliza mimi, nadhani watu wengi sasa hivi let's say kama Watanzania wanaweza wakawa wanapata kisukari sana wakisha kuja kuwa watu wazima kwa sababu ya vyakula tunavyokula tukiwa wadogo, ugali, wali, viazi, yani ndo vingi, kwa sababu ndo vyakula ambavyo watu wanaweza kuafford zaidi.
So kuna vitu viwili vimechanganyika hapo, ni kwamba yani milo yetu inawanga kwa kiasi kikubwa, ni kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunafanya kazi ngumu sana ambazo zinahitaji nguvu nyingi ya kimwili, kwa maana kulima, kuchimba mitaro, kubeba mavitu na nini. Sawa.
Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unakuwa wakati wa ukoloni, yani ule ugali unauhitaji kwa sababu mwili unahitaji nguvu. Sawa, kwa hiyo ndio maana daktari wengi tayari wamekuwa yani katika milo katika jamii zetu nyingi zina zaidi zinakuwa na kiasi kikubwa cha wanga kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wakulima. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima moja kwa moja, kama unapiga jembe yani masaa 8, lazima upige like msosi ambao kidogo unakuwa na wanga zaidi. Lakini sasa tukija mijini, wangapi wanashika jembe? Wengine wanacheza cheza kwenye kompyuta, wanacheza cheza kwenye simu na nini. Kwa hiyo unakuta mlo haujabadilika, lakini yale mazoezi ya mwili yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na hicho ndio wanasema kadri tunavyokwenda kutoka vijijini tunaenda mijini, hatutembei sana, tunatumia mabasi, tunatumia bodaboda hapa na pale. Mtu lazima apige bodaboda, hataki kutembea. Right? Wakati sisi tulikuwa tunatembea, yani kama watu wako vijijini wanatembea muda masaa 2 ni kitu cha kawaida. Kwamba nikienda sehemu saa moja, nikirudi saa nyingine, kwa masaa 2, yani unaonekana ni muda mfupi. Sasa hivi mwambie mtu Dar es Salaam atembee mwendo wa saa moja na kunaweka kichaa yani. Yani unamaanisha nini? Sawa. So sasa kama hatufanyi yani tumebadilisha mwenendo wa maisha kwamba maisha yamerahisika, kwa maana hatufanyi vitu kwa kutumia misuli yetu hali kadhalika. Hivyo basi milo yetu sasa inatakiwa kidogo ibadilike. Na mimi kwa kweli binafsi nadhania all things in moderation, kwamba tufanye tu kwa kiasi. Na kama wewe ulikuwa ni mtu wa kujaza sahani na dona, basi badilisha, piga nusu like no, mboga za majani, kisamvu, mchicha na kadhalika, uanze kufanya substitution, kwa sababu ni ngumu sana kama mtu ulikuwa unazoea ni sahani iliyojaa, nikakwambia bwana, inabidi sasa sahani upige robo. Sasa bado usishibi. Basi shiba mboga za majani, ili kidogo ujisikie kwamba na mimi kidogo nimeshiba. Na ile kupelekea sasa kubadilisha milo yetu kwa jinsi ambavyo tunaendesha maisha yetu, itatusaidia sana kutoka huko kwenye hili janga kubwa ambalo wengi sana tunapambana nalo la kisukari, pamoja na shinikizo la damu, ambayo ni hiyo kwamba milo yetu inawanga kwa wingi, lakini sisi maisha yetu hayana matumizi makubwa sana ya misuli.
Ikija kwenye watoto hata na watu wazima, kwenye mambo ya juice, ni vitu gani ungeshauri wa substitute zaidi badala ya kunywa soda zaidi? Unajua sisi tunapenda sana soda, especially kama kuna jua kali sana, soda inashuka vizuri sana. Ni vitu gani tunaweza tuka substitute badala yake? Sio vibaya kunywa soda, lakini ni kiasi gani labda mtu awe ana consume soda na juice?
Substitution nzuri, mbadala wa juisi ni maji.
Hamna mtu anapenda maji.
Yaani bado hivi unachoweza kufanya ni kutumia soda kuongeza ladha, ambayo ni tofauti na kunywa soda. Kwa hiyo kama unaitumia soda kuongeza unywaji wako wa maji, kwa hiyo unaweza ukaweka tu robo soda, robo tatu maji. Kwa hiyo unatumia ile soda kwa ajili tu kuongeza ladha. Wengine hawapendi kunywa maji makavu, kwa hiyo lazima kuwe na labda ndimu kidogo, kuwe na limau kidogo, kuwe na barafu kidogo, sawa. Yaani haijalishi. Kitu cha kuelewa ni kwamba soda ina sukari nyingi sana. Sukari nyingi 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 mno. Na mkiangalia hata kwenye sijui kama chupa za Tanzania wanaweka, lakini chupa za na vikopo vya huku Marekani wataweka kabisa, bwana, hapa tumeweka vijiko vingapi vya soda. Unaweza kukuta kuna vijiko hadi 10, sababu yani vimewekwa katika ile kopo moja la soda. Sasa kwa hiyo ni kujiuliza, unapokunywa ile soda ya mililita 350, vijiko vingapi vya sukari, na ukalinganisha. Kwa hiyo sometimes ukienda kwenye sehemu nyingine za health fair na nini ambapo wanajaribu kuelimisha jamii, watu wanaonyesha kabisa ile sukari kwamba hivi ndio vijiko 15 vinafanisha hivi. Kwa hiyo ukinywa chupa hii moja ya soda ni sawa sana umekunywa vijiko hivi vya sukari. Kwa hiyo sasa ukiangalia kama kweli unataka kuweka mwili wako katika hali nzuri, nadhani utajaribu kuepuka vitu hivyo. Again, vivyo hivyo mara moja moja sio mbaya. Right? So, kama ni soda mara moja moja kwenye sikukuu na kadhalika na umefanya kwa kiasi, sio mbaya. Ni ile kwamba mtu anaanza tu chai kwanza, piga chai afu anapiga na koka. Lunch pia anapiga maji, anapiga na koka.
Jioni tena lazima apige koka moja mbili. Kwa hiyo unakuta kwa siku lazima apige kama koka tatu nne. So ukiangalia kiwango cha sukari ambacho umekitumia katika hizo chupa tatu nne za soda, unakuta ni nyingi sana. Hali kadhalika kwenye pombe, hasa bia na kadhalika, zina calorie nyingi sana. Kwa hiyo ni vigumu sana kama unajaribu kupunguza uzito wa mwili alafu unafanya zako mazoezi alafu unapiga nyama choma ya kutosha na bia ya kutosha ni kama ni upige sifuri yani, kwa sababu yani vyote ambavyo ulivitumia katika mazoezi unakuta umevirudisha kwa ule mlo wako ambao kidogo unajiachia.
Kwa hiyo na kwa watoto hivyo hivyo kwenye mambo ya soda, I mean mambo ya juice, una hivyo hivyo.
Yeah. Yeah, so watoto ni muhimu zaidi kwa sababu ni mazoea. Right? So mara nyingi kama nilivyosema, sukari ina huka ya addiction. Sawa, kwa hiyo mtu akishazoea, yani sasa mtu amezoea chai tamu, kwamba mimi chai yangu lazima niweke vijiko vitatu. Ukimpa kijiko kimoja haitoshi. Yaani anaona kama bado, yani lazima niongeze kidogo sukari zaidi. Kwa hiyo nadhani tukiwazoesha watoto kupunguza kiwango cha sukari, kutowazoesha soda kwa sana, inawasaidia wao pia kuwa na uwezo wa kujidhibiti kadri wanavyokuwa. Hicho ndio cha msingi katika hilo, na pia inaonyesha kwamba sio lazima unywe chai yenye vijiko vinne vitano vya sukari, sio lazima, ni sawa tu na mwili pia unazoea. Mimi binafsi nimejaribu kupunguza sana sukari kiasi kwamba sasa hivi situmii tena sukari kwenye chai na kahawa. Nimeshazoea. Sasa hivi mtu akinipa chai yenye sukari naona kama ni tofauti, yani kwa nini iko tamu sana? Japokuwa sio kwamba wameongeza zidisha kimo, kwamba mwili tu unauzoesha kwamba sio lazima kunywa chai yenye sukari.
Okay. Najua muda wetu karibia umefika, lakini initiatives mnazofanya Tanzania, ni vitu gani ambavyo unafanya Tanzania ama unafikiria kufanya Tanzania ili kushirikiana na either serikali ama vituo vya afya Tanzania ili kuweza kusaidia kwenye mambo ya health?
Yeah, asante kwa fursa hii Cynthia. Yeah, kuna vitu kadhaa ambavyo tunashughulika navyo. Zaidi ni kujaribu kuongeza ujuzi kwa madaktari wetu hasa kwenye hizi tasnia za radiolojia. Kwa hiyo tumejikita zaidi pale kwenye hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na chuo kikuu shirikishi cha MUHAS kuongeza mafunzo sasa kwenye tasnia ya radiolojia ya tiba kwa maana interventional radiology, lakini pia kwenye radiolojia yangu ya uti wa mgongo na ubongo kwa maana NYURO REDIOLOJI. Na hivi karibuni pia tumezindua mafunzo kwa ajili ya magonjwa ya kina mama, zaidi tukijikita katika uchunguzi wa saratani ya matiti na saratani ya mlango wa uzazi. Kwa hiyo kuna mashine mpya ambayo imekuwa imewekwa pale Muhimbili hospitali ya taifa, ambayo sasa kina mama ambao wana uvimbe ama hofu ya kwamba wana saratani ya matiti wanaweza kwenda kupimwa na mashine ya kisasa kabisa na kadhalika. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kikubwa ambacho diaspora ambao wamebahatika kuingia kwenye fani za afya wanaweza kusaidia nyumbani katika kuleta ule ujuzi nyumbani na pia kuchangia katika maendeleo, maana serikali imewekeza sana katika vifaa, lakini huwa napenda kuwakumbusha watu kwamba tunauziwa vifaa lakini hatuuzii wataalamu.
Na ukiwa unasema kwamba diaspora wanaweza pia wakajihusisha na kusaidia, especially ambao wamesomea zaidi mambo ya afya, na hata kwa kule nyumbani, watu ambao wamesomea mambo ya afya wamemaliza vyuo pale pale nyumbani, wanawezaje kushiriki?
Kushiriki ni kwa kweli hakuna kikomo cha kushiriki, na nadhani tu kuwa tayari kujitoa. Kwa hiyo unaweza I mean, moja ni kuwasiliana na hivyo vyuo ambavyo wewe ungependa kushirikiana, alafu unapeleka wasifu wako kwa maana ya CV ili watu wajue sasa ungeweza kuchangia katika lipi. Kwa hiyo unaweza ukachangia kama mhadhiri, kwa hiyo ukawa unatoa lectures mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi katika hizo vyuo vya afya. Ama unaweza ukajitoa kwamba muda fulani ukienda Tanzania utashiriki katika kutoa mafunzo, ama katika chuo chako ambacho uko Marekani unaweza ukajaribu kutoa fursa kwa madaktari wa Tanzania kuja pale kwenye chuo chako ili kujiongezea ujuzi na kupata fursa ya kuona jinsi gani mwenendo wa matibabu yanafanyika hapa Marekani. Kwa hiyo nadhani kuna njia nyingi na njia nyingine za rahisi pia ni kuchangia pale ambapo kuna gharama ambazo zinahitajika kupeleka madaktari nyumbani ama Kupeleka wajuzi nyumbani, pia unaweza ukachangia kwa hilo. And then mwisho kabisa ni kutoa elimu kwa ndugu zetu na vitu ambavyo sisi tunaviona huku, nadhani ni muhimu tujaribu kuvisimulia ili pia inasababisha watu wasije kaona kama ni vitu vya maajabu sana. Hivi ni vitu ambavyo wenzetu wameshazoea na vimeendelea hapo kwa miaka mingi tu. Kwa hiyo ningewasihi watu wajiunge na pia kujaribu kusimulia kwa lugha yetu ya Kiswahili ili tuweze kuwafikia watu wengi iwezekanavyo kwa lugha yao, na wao wajisikie kwamba pia wametambulika na pia wanaweza kung'amua nini ambacho kinaendelea katika matibabu ya kisasa.
Swali la mwisho kabisa, unashauri nini kwa watu ambao mtu akisikia kwamba anatakiwa kwenda kuingizwa kwenye mashine ama anatakiwa kufanyiwa x-ray, ile inaweza ikawa intimidating, inaogopesha. Mtu anaweza akaona labda nina ugonjwa mkubwa ama haya mamashine yanatuma hii mionzi, ndio hivyo tena, unaweza ukapata magonjwa kwa kuingia kwenye mashine. Ni vitu gani unaweza ukasema watu inabidi wasiwe worried kuhusu hizi mashine?
Yeah. So moja, mashine hazisababishi ugonjwa wote, hicho ni kitu cha kwanza. Mionzi ambayo inatumika na teknolojia ambayo inatumika haisababishi madhara yoyote kwa mwili wa mwanadamu. So japokuwa watu wanasikia mionzi inasababisha madhara kwenye, lakini yani kiasi cha mionzi ambacho kinatumika kwenye x-ray na CT scan hakiwezi, yani kinahakikishwa kwamba hakiwezi kusababisha hizo athari nyingine. Ni lazima upate mionzi ya nuclear level, kama bomu la Hiroshima. Ndio watu wakizungumzia mionzi tunazungumzia bomu la Hiroshima, ili kwamba ipate madhara kwenye mwili wa mwanadamu. Cha pili, uwezekano wa sisi kukutibu ni mkubwa zaidi pale ambapo tutakuchunguza mapema. So hii ina maana nini? Je, kama mwanamama amepata uvimbe kwenye matiti ama sehemu nyingine ya mwili na hichi kimetokea, kina mama wengi wanajichunguza, lakini katika kujichunguza akatoa, mbona hapa naona kama na uvimbe mpya. Ni muhimu sana kuto kupotezea ule uvimbe mpya, hasa hasa pale ambapo uko mdogo. Sababu kama ule uvimbe ambapo wewe unaupotezea na unaendelea kukua, unaendelea kukua, inapunguza uwezo wetu wa sisi kukutibu moja kwa moja. Kwa hiyo ule uvimbe tukiung'amua mapema na tukafanya maarifa, labda operation tukautoa, wakina mama wengi wanaweza kupona kabisa wasio na saratani maisha yao tena. Lakini sasa kama watakuja wakati ule uvimbe umeshakaa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, mpaka sasa unaanza kutoa damu, unaanza kuvuja na usaha, ndio wanaamua kwenda hospitali. Wakishafikia hali ile ni kwamba tayari ule uvimbe unaweza ukawa umeshasambaa sehemu nyingine za mwili, hata kwenda kwenye mifupa, kwenye ubongo, kwenye mapafu. Kwa hiyo hata tukienda tukaliondoa titi, tukaondoa ile saratani, bado unakuta ile saratani imeshasambaa kwenye maeneo mengine ya mwili. Kwa hiyo cha msingi ni kuja mapema kwenye kuhakikiwa, na pia kuja mapema kwenye vituo ambavyo vina hizi teknolojia ambazo sio za kupapasa tena, ni kwamba zinapigwa picha na hizo picha zinaweza kusomwa sehemu yote duniani ili kung'amua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo basic tunachojaribu ni kututoa kwenye kukisia ni nini hasa diagnosis ya mtu. Maana bila diagnosis hatuwezi kukupa ni nini hasa kinakusibu ili utibiwe. Kwa hiyo cha msingi ndio tumejikita katika hizi teknolojia ambazo zinabaini nini hasa kimemsibu mgonjwa. Je, mtu akiwa na ugonjwa huu anatakiwa atibiwe na dawa ya aina gani? So hiyo ndo issue ya radiology. Kwa hiyo wasio na hofu kabisa, ni mashine za kawaida kabisa ambazo zinatumika sehemu nyingi. Kwa wale wa x-ray, kila mara ukipita kwenye airport tayari unapita kwenye x-ray. Kwa mama wajawazito, sidhani kama kuna yeyote ambaye ana hofu kufanyiwa ultrasound ili tumuone mtoto wake. Vivyo hivyo katika mashine za CT scan na MRI, zisiwatishe watu. Ya MRI ndio ina makelele kwa kiasi fulani, lakini ndio tuseme tu bei ambayo lazima ulipe ili tuweze kukuchunguza kwa umakini zaidi.
Yeah. Well, asante sana doctor. It's been wonderful. Asante sana kwa kutujoin hapa kwenye Jiongeze Podcast. Mimi mwenyewe nimejifunza vingi. Asante sana kwa kushare ujuzi wako. Pia na maswali yoyote yatakayotokea, obviously tutajaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza kukurudisha ili uweze kuwasaidia watu kuelewa zaidi kwenye maswali yao na kujibu maswali yao. So asante sana Dr. Minja, nimefurahi sana kuwa nawe hapa kwenye Jiongeze Podcast na tutaendelea kuwasiliana.
Nashukuru sana kwa fursa hii.